Kikosi sasa pale Benchika anaenda kuvuruga vuruga vipi hiki kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili National Ahly waweze kuacha alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Anaanza na nani golini na anamaliza na nani ambaye ataenda kutupia mabao kule?
Yes, as usual, namuona Ayub Lakredi golini, fullback namba 2 Shomari Kapombe Shabalala, katikati pale Chifondi Maloni pamoja na Inonga Baka mwana nusu fainali. Double pivot Babakari Sali, midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, watu watatu Esomba Onana, Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, mwamba huyu wa Lusaka, Pa Omar Jobe anamaliza namba 9. Pa Omar Jobe anamaliza namba 9 na kwenye ushindi wa goli 6 against Jwaneng Galaxy, hiki chuma kilipiga goli la pili. Yeah.
Leo hii naona kama Chama fulani hivi yani anaenda kuwika tena.
Yeah, yule bwana mwanaume, na nikwambie tu kwenye hizi mechi mbili za kirafiki alizokuwa timu ya taifa amefunga goli 2, ameassist 1, na sio kuassist tu, mechi ya mwisho ambaye anafunga goli na kuassist, pasi anampa Patson Daka, yeye ndo alikula kapteni, alikula usingo. Mara nyingi tushazoea kapteni wa timu ya taifa ya Zambia bwana mmoja anaitwa Fashoni Sakala, lakini katika mechi ya juzi ambako alifunga na kuassist alipewa yeye Gamba.
Sasa mchambuzi, kama National Ahly washaisoma Simba kwamba kuna mtu fulani hivi, mtu mmoja ambaye anategemewa, endapo kikata waya hapa basi moja kwa moja jenereta aliwaki. Huoni kama wataenda kumfungia full booster sasa ili asiweze kudistribute na kuweza kupeleka hatari kwenye lango lao?
Hapo sasa ndo mtego wa Benchika utapokuja kuwini na ndo sehemu ambayo watakuja kuadhibiwa. The same to Wydad. Wydad waliamini kabisa tukimkaba Chama hakuna madhara ambayo yatatumika. Idadi kubwa sana ya walinzi wao wakiongozwa na Jamal Alkasi wakawa wanakuja hadi eneo ambalo yupo Chama, wakawa wanakata laini ya kwanza wanamkaba Chama. Macho yao yote yalipokuwa anaenda kwa Chama, Chama akawa anavuta, anarudi hadi eneo la katikati kama kiungo anawavuta. Akiwavuta anapokuwa yupo na mpira, akawa anaruhusu Kibu Dennis pamoja na Essomba Onana kuingia kwenye half space, kukimbia katika zile njia. Yes, ukimbiaji wao katika zile njia ukaja ukasaidia. Kipindi cha kwanza Simba goli 2, dakika 70 Benchika akaweka kitu kimoja kinaitwa Halam Football. Halam Football ni mfumo ambao unamfanya mpinzani wako asijue anakushambulia vipi.
Ni mtu wa maana kabisa wewe.
Unatia wale mawinga, unawatia mabeki, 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 eneo la kushambuliaji mabeki, kila sehemu mabeki. Ile Halam Football.
Mwasisi wa huu mfumo ni nani?
Mwasisi wa huu mfumo ni huyu Benchika, na sio kwa mara ya kwanza kumchezea National Ahly Halam Football. Ashamchezea katika mechi ya mshindi wa kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika. Huyu Benchika alichukua shirikisho akiwa na ULC Alger, wanamfunga Yanga katika fainali 2-1 ugenini, anafunga goli 1 katika ardhi yake ya nyumbani. Wanakuja kukutana na National Ahly katika hii michuano ya mshindi wa ligi kuu klabu bingwa pamoja na shirikisho. Alipopata goli lake la mapema sana, akaja kumtilia Halam Football full time goli 1. Kwa hiyo Benchika mwanafalsafa hii football, Halam Football. Yeah.
Bwana, mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada.
Asante.
Na unaweza ukasema hii ndo tamati ya uchambuzi durufu ambao umeweza kufanyika na mchambuzi wetu hapa wa muda wote ambaye anajiita Nicholas Plus Dingilule. Jina lake ni gumu kama mizizi ya mimea fulani hivi. Lakini pia nikukumbushe tu, endelea kuwaombea mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao unaweza ukasema alfajiri ya leo hii wameweza kupata ajali ambapo walikuwa wakija Dar es Salaam kuja kuipa timu yao hamasa, lakini pia kuipa timu yao support. Mwenyezi Mungu aendelee kuipigania timu ya Simba, lakini pia aendelee kuwapigania majeruhi wote wa ajali waweze kurudi katika hali zao za afya ya kila siku. Bana, tukutane lini? Baada ya game tutachambua au tukutane?
Yeah. Baada ya game nikitoka uwanjani tu tutakutana.
Utakuja kulisha madini kijiji.
Yeah, tukitoka uwanjani tutakuja kumzungumzia Chama hapa.